Mradi huu kwa ujumla umegharimu shilingi milioni 189, kwa maana ya milioni 175 ni ununuzi wa gari, milioni 5 ni vifaa vya usafi na milioni 7 ni bima kwa ajili ya gari. Kwa hiyo jumla mkopo umegharimu kiasi cha shilingi milioni 189.
Kwa nafasi hii kukukaribisha katika manispaa hii ambayo ni ya kwako mwenyewe. Umetoa maelekezo ya kukusanya kodi. Wakati tunaanza programu ya kukusanya kodi kwa nguvu, ulisema kodi ikusanywe, mlango wa kukusanyia au mfereji wa kukusanyia mapato uwe mkubwa, lakini wa kutoa fedha ile bomba yake iwe ndogo. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Kamati ya Ulinzi na Usalama ambaye pia ni DC, hawa ni kikundi cha kina mama ambao sidhani hata kama mkurugenzi wanamfahamu. Wanamfahamu naibu meya tu na meya na DC. Nichukue nafasi hii kuwapongeza kina mama, mmefanya kazi nzuri. Lakini nichukue nafasi hii Mheshimiwa DC, kabla hujasema, watu wengi sana Mheshimiwa DC, ni rahisi kutoa fungu la 10 na shukurani wakiwa na shilingi 100,000. Kwa sababu katika 100,000 unatoa shilingi 10,000 tu kwenye msikiti au kanisani. Lakini zikiongezeka zikiwa milioni 200, vurugu inaanza, unaanza kusema nifanye hiki nifanye kile. Mheshimiwa Mwenyekiti, sina hakika sasa walikuwa hawana gari hawa. Sasa wamepewa na manispaa yako kwa maelekezo yako gari hii ambayo utakwenda kuwakabidhi wewe. Sina hakika kama wataendelea kuwa na umoja. Na kama hawatakuwa na umoja, Mheshimiwa DC, sitoi hii gari. Nitampa maelekezo dereva aende sheri akajaze mafuta kwa hela yenu. Na kama haijajaa mafuta kuondoka hapa, gari siitoi. Mheshimiwa DC, hiyo nataka nikuambie, na kama mimi mtendaji wako na msimamizi wako wa maendeleo ya Temeke, siwezi kuruhusu gari hii itoke hapa haina full tank. Inatoka hapa itaenda sheli, itarudi hapa. Nitairuhusu ikiwa full tank, ndio mnaondoka nayo, mnaenda mkafanya kazi zenu. Na kama moto wa maendeleo hamna hela hata kuweka mafuta. Mheshimiwa DC na Mheshimiwa Meya. Meya, wewe ndio umekuwa mwenyekiti wa madiwani wote hapa. Umekuwa ukisimamia haya na ukamwelekeza naibu meya, mkatuelekeza watumishi tukasimamia haya. Nichukue nafasi hii bila kusema mengi nikukaribishe meya, mwenyekiti wa baraza la madiwani katika manispaa yetu ya Temeke.
Temeke oye! Jukwaa la maendeleo ya kiuchumi Miburani oye! Mheshimiwa DC, kwanza kabisa niwapongeze wanajukwaa hawa kwa maana mimi kama meya wamenivisha nguo.
Pale kwa dasi kuna kifaa kinaendelea, unajua pasitoki.
Nasema wamenivisha nguo kwa sababu
Kaika ofisini basi.
kama mtakumbuka mwaka jana na mwaka juzi tulikuwa tunazindua majukwaa nchi nzima, na katika jukwaa hili wakati linazinduliwa mimi ndio nilialikwa kuwa mgeni rasmi wa kwenda kulizindua jukwaa hili. Wakati nalizindua jukwaa hili nilisema maneno yafuatayo: Temeke tubadilike. Kwa nini takataka zetu tuzolewe na watu wanaotoka Kinondoni, Ilala na sehemu nyingine? Kwani sisi wenyewe hatuwezi kuzoa? Hatuwezi kuacha kupaka shedo tukazoa takataka tukapata vipato? Nikawahimiza biashara ambayo ninayoiona na itawalipa kwa haraka ni biashara ya kuzoa takataka katika vikundi vyao. Niliwatolea mfano kwamba mwenyekiti wetu wa CCM wa wilaya mnavyomuona, biashara yake kubwa ni uzoaji wa takataka na mnamuona jinsi alivyopendeza. Nishukuru waliniunga mkono wakaanzisha kikundi cha uzoaji wa takataka, na naibu meya ambayo ni diwani wao aliwasimamia, wakaweza kupata kazi za uzoaji wa takataka kwenye kata yao. Lakini hatukuishia hapo, tuliwahamasisha kwamba inapofika mahala mikopo ya wanawake na vijana, na nyinyi mna haki na wajibu wa kukopa.
Sehemu nyingine anazoa nini? Kwa hapa kwa sasa hivi bado.
Leo hii wamekopa, wanapata gari lenye thamani ya milioni 175, wanapata vifaa vya kufanyia usafi vyenye thamani ya milioni 5, gari hili linakatiwa insurance yenye thamani ya milioni 7, Jumla milioni 187, milioni 189 wanakabidhiwa thamani ya mkopo anaopewa hawa. Mkopo huu jamani hauna riba. Niwaombe mshirikiane kuhakikisha mnamaliza na baada ya kumaliza kama alivyosema mkurugenzi, mnakabidhiwa gari linakuwa la kwenu. Baada ya kusema hayo, nikukaribishe Mheshimiwa DC.
La kwanza naomba niseme katika risala yenu mmemalizia kwa kumshukuru DC, kumshukuru meya, kumshukuru mkurugenzi. Mimi nasema shukrani zenu zote ziende kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo baraka ya kununua ile gari ni baraka zake yeye mwenyewe Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kibali cha kununua gari kimetolewa na ofisi yake. Hawa wanafumbafumba kusema. Mimi najua mna migogoro huko na nimeinusa, na mgogoro mwingine pamoja na nyinyi. Sasa nataka mumali, mkitoka hapa sitaki nisikie mgogoro. Mmenielewa? Muwe kitu
Kimoja.
Na mmepewa miaka mingapi kurudisha?
Mitatu.
Ni mkopo sio na nini?
Na riba.
Mkishindwa mkataba maana yake inarudi huku wanapewa watu wengine.
Kweli.
Kwa mimi naomba mshikamane. Naomba muwe kimoja. Muwe kitu hiki
kimoja.
Sawa jamani?
Sawa.
Labda mimi nitoe maelekezo tu mawili. La kwanza, mkuu wa idara, pamoja na kwamba kule una CDO wako, hakikisha na wewe mwenyewe unasema kwa karibu sana. Unaponusa tu, yaani si mpaka likue. Unaponusa tu kama kuna mvurugano, tafadhali muone mkurugenzi, mlimalize mapema. Umenielewa? Lakini lingine, sitegemei kata Miburani nitaikuta chafu. Sitegemei. Mlivyo wasafi nyie, muendelee kuwa wasafi hivyo hivyo. Mbebe mchanga, kafanye hiki. Hapana. Shirikiana hao. Kwa mwenyekiti haimaanishi wewe ni bora kuliko hao. Ni utaratibu tu kwamba leo mwenyekiti ni huyu, baada ya muda fulani mwingine, si ndio?
Ndio.
Asante sana. Haya, mkataba huu katekelezee kama ulivyo. Nitafurahi tukimaliza deni hili ndani ya miaka 2. Asante sana. Asante sana. Haya, tunazindua hapa eh?
Mkasi uko wapi?
Oh, hapa.
Njoo mwenyekiti uko.
Nani kae? Mwenyekiti kaa pale. Ahe, kaa shika huko. Yes. Haya jamani, nategemea baada ya vigeni vitakuwa vingi sana, si ndio?
Ndio.
1, 2, 3.
Naitwa Veronica Francis Mgunda, ni mwenyekiti wa mtaa Keko Machungwa, jukwaa la wanawake. Kwa niaba ya mitaa napenda kutoa shukrani za dhati kwa uongozi wa rais wetu Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli, makamu wa rais, mama yetu Mama Samia. Tunatoa shukrani za pekee kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, tunatoa shukrani za pekee kwa mkuu wa wilaya yetu ya Temeke, shukrani za pekee tena kwa mkurugenzi wa manispaa ya Temeke na safu yake nzima. Hatuna zaidi ya kusema, zaidi ya kufurahi na kutuonesha uwezo wa wanawake kwamba tunaweza daima. Wasituchoke, waendelee kutusimamia na sisi tunawaahidi hatutowaangusha kama wanawake wa Miburani. Asante.
Takataka unasemaje sasa mtaani?
Kwa upande wa takataka, nadhani hilo swala la kuzagaa takataka mitaani kwa kata ya Miburani, historia itatoweka, itakuwa ni historia mpya. Miburani itakuwa ni Miburani mpya.